Nimempa kazi na akaiweza, nikamwambia basi utakuwa hivi katika nafasi yangu, katika bendi yangu tunakupa nafasi hiyo. Lakini cha kushangaza, oh, kwa nini hamjaniomba ruhusa? Itakuwa mke wangu unamtaka. Na ubaya ni kwamba ilikuwa mimi napiga simu kwanza, nimemzoea yule mtoto kama mwanangu, mi baba mwanangu, hata yule Amigo ni mwanangu.
Umemlea mwenyewe.
Kwa hiyo kwanza mi ndo nilomposea yule mwanamke, mi ndo nilikuwa mshenga mpaka ndoa, mi ndo nimemaliza. Sasa nashangaa tena imekuwa kuku kamla kuku mwenziwe, au sijui kuku kala kifaranga, sijaelewa. Kwa hiyo yeye alikuwa na joto tu labda vile kwa sababu mke wake labda hakuwa anamsikiliza, ananisikiliza mimi zaidi, au
Kwa nini sasa alikuwa anakusikiliza wewe na si yeye, na yeye ni mume, wewe ni bosi?
ndio maana mimi nilisema hivi, mimi ninavyojua mke wangu mimi, yeye ingejaribu kwa mke wangu akamchukua first class, akamwambia njoo nikupe nafasi hii, halafu angeona mke wangu anaweza bila kunambia au kwa ruhusa, nisimwambia hakuna, huwezi kwenda, alafu atafanya.
Bila kukwambia.
Mimi najua mume ndo mwenye kauli ya mwisho kwa mke, sio? So kama yeye hawezi kuwa na kauli ya mwisho, ndo pale niliposema itakuwa sio mume wewe sawa sawa, na walakini kidogo ya.
Uliimba?
Kwa hiyo mimi huwa sishtuki na hawa vijana Mario hawa wana tabu zao.